Mzee Gwajima anajaribu kupindapinda hivi. Niwaambie hapa, kulikuwa na viongozi waliokuwa na matamanio fulani fulani yamekwama. Kuna watu walitaka hiki chama kiharibike, wameshindwa. Kuna watu walitaka serikali ipasuke, wamekwama. Wanaleta nongwa, wanataka kuitisha mamlaka, kuitisha nchi, kuitisha serikali ionekane mambo hayapo sawa. Ninawahakikishia Tanzania hii chini ya Samia ni salama sana. Na Mungu aliyempa Daktari Samia uongozi ndiye atakayemlinda na kumvusha. Sisi Wakristo tunaamini hivyo. Mungu hawezi kukupa mtihani ambao huwezi kuubeba. Kuna muda uongo ukisemwa sana watu wanaamini ni ukweli. Tumekaa kimya kwa muda mrefu, tumewapuuza kwa muda mrefu, lakini wanachokochoa. Sasa niwaambie, wale walikuwa na ajenda zao za kupasua chama, kupasua serikali, lakini wamefanya nini? Wamegota. Na niwaambie, chama hiki huwa hakitingishwi. CCM haitikisiki. CCM ni imara na CCM ni madhubuti. Kwa hiyo mimi cha kushauri kwa mzee Gwajima, achunge kondoo wake vizuri, afanye kazi ya kanisa ambayo anaifanya vizuri. Haya mambo ya Kaisari amwachie nani? Upotoshi sio kitu kizuri. Nimejizuia sana kusema tangu nimekuwa mwenezi, sijawahi kutaja jina la mtu, ila naona huyu mzee anataka kutuharibia nchi, na yoyote anayeharibu nchi ni adui wa Watanzania. Miaka ya nyuma, matukio yanayotokea leo yametokea au hayajatokea? Yametokea. Wakati wa Mkapa yametokea, wakati wa Kikwete yametokea, wakati wa Magufuli yametokea, na sasa yametokea. Kwa nini kwa Daktari Samia ndio iwe kwamba ni kitu ambacho kwamba wanamlazimisha wewe, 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 kisa ni mwanamama? Hapana, tutawalinda kina